Maagizo hayo yametolewa na Waziri Selemani Jafo akiwa katika ziara yake mkoani Geita wakati anakagua hospitali ya wilaya ya Geita iliyopo Nzera, Katoro na soko la kisasa la Katundu baada ya kuona wafanyabiashara hao wakishindwa kuendeleza biashara zao kutokana na kufilisika kimitaji.
Tuwezi kufanya watu wakiwa wanafilisika kibinadamu. Kibinadamu jambo hilo linafanya linasumbua. Kwa hiyo lile soko tulitengenezee miundombinu ya barabara ili mradi soko lifanye litumike. Lakini katika kipindi ambacho tunafanya maandalizi mazuri kule, sawa? Tuangalie jinsi gani tutatengeneza temporary shed hapa. Hapa wafanyabiashara waendelee kufanya nini? Biashara. Lakini mkurugenzi, hakikisha hapa ndani ya miezi miwili hii temporary shed iwe nini? Iwe imekamilika.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Constantine Kanyasu anaelezea mikakati yao kuhakikisha wanamaliza changamoto za miundombinu kwenye soko hilo.
Soko hili kwa upya wake linahitaji barabara ili watu washawishike kuja za kisasa. Tumekubaliana kwenye halmashauri tutajenga barabara. Soko hili lilikuwa halina vyoo. Mkakati umefanyika, vyoo tayari vipo. Soko hili halina fensi. Nimeelekeza halmashauri waweke kwenye bajeti wajenge fensi.
Baadhi ya wafanyabiashara wanaelezea machungu wanayopata kufanya biashara kwenye soko hilo.
Sisi hapa tulipowekwa tuna hali ngumu, tuna miezi 4 hatuna hata hela ya kurudisha watoto shule. Soko hili limejengwa kwa mara ya kwanza likavunjika, halikupata wateja. Mara ya pili limevunjika, halikupata wateja. Sasa hivi ndio kabisa hatuna kabisa wateja. Tunaomba utusaidie turudi Maua sisi tukafanye biashara.
Kwanza tumeletwa huku, huku ni pembeni, alafu miundombinu ni mibovu, hamna barabara, hamna kila kitu. Sasa kulingana na hali hiyo, sisi mali zinapooza humu tunapata hasara. Tukaona kwa maana hiyo basi waturudishe pale.
Aidha, Waziri Jafo akakasirishwa na kitendo cha watumishi wa kituo cha afya Kasota kufungua majengo na kuanza kuyafanyia usafi baada ya kusikia yeye anaenda na kutoa maagizo haya.
Naomba niombe mmeniboa. Niliwapongeza kule lakini hapa mmefanyaje? Mmeniboa. Ninapozungumzia kesho jengo hili mtu akija kujifungua aje kufunguliwa hapa, ama jengo hili pale apumzike. Jengo nani ile gari pale kesho driver aliyochukuliwa kwa ajili ya gari hii kesho arudishwe hapa.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.